Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa kwenye kipindi chetu ya Fadhakir episodi ya 7 na mada ikiwa bado pale pale, swala nzima ya talaka. Talaka imekithiri sana katika ulimwengu wa sasa, na leo tutazungumzia sababu za talaka husipelekea mpaka sababu kutoka, talaka kutoka, sababu zake ni nini? Japokuwa jana tulizungumzia chanzo cha talaka, na leo mada yetu ni sababu za talaka. Na mimi mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa na Shekhe Khatibu Imamu wa Masjid Nur Jami ya Busia Kenya na kameraman wetu Muzammil Said. Mpaka hapo sina ziada, tuungane na Ustadh Said na Ustadh Khatibu. Hali yako Shekhe?
Alhamdulillah ndugu yangu Msama.
Za tangu jana.
Alhamdulillah, tunashukuru bana, alhamdulillah.
Mashallah, leo naona tungeendelea na mada hii ya talaka kwa sababu watu wengi wamekuwa na muhanga wa jambo hili la talaka. Leo tungependa tuzungumzie swala nzima, sababu za talaka.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu wa channel hii yetu ya Zamyl TV. Jana alhamdulillah, katika kufuatilia tuliona kwamba ndugu yetu Muzammil alizunguka katika mtaa na kujaribu kuwahoji baadhi ya wenzetu kuhusiana na sababu zinazoleta talaka, na kila mtu alitoa sababu zake, bali utapata katika experience wengine ni wa wenyewe ni ambao kwamba ni wahusika kabisa, ambao kwamba waliokuwa ndani ya mambo kama hayo ya talaka kwa sababu ya mambo yalivyobadilika. Sababu ziko nyingi sana na huenda labda tukazitaja na nyingine labda tukawa tumeziacha, lakini katika jamii yetu tunavyoishi, kila mmoja anajua kwamba kuna sababu gani zinazosababisha talaka.
Naam,
Kuna ambazo twazijua, kuna ambazo ni za kawaida, kuna ambazo ni zaibuka zinatokea tu bila kutarajiwa.
naam,
Lakini katika miongoni mwa sababu kubwa za talaka ni wakati lengo la ndoa linapokosekana.
naam,
Ndugu yangu Zamyl, tulisema katika vipindi vilivyopita kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika alama na dalili ya kuonyesha yeye Allah yupo ni kwamba Allah ametumbia wanawake tupate utulivu, mapenzi na rehma.
naam, naam,
Lakini wakati haya mambo yanapokosekana, talaka inajitokeza, kwa sababu hamwezi kuishi mke na mume kukawa hakuna mapenzi, hakuna kuhurumiana, hakuna utulivu katika nyumba.
naam, naam,
Huenda sababu hii ikawa imesababishwa na mume ama imesababishwa na mke, kwa sababu mara nyingi sisi wanaume huwa tunasema wanawake ndo wamesababisha talaka, lakini kuna talaka nyingine sisi tunazisababisha.
ndio,
Maanake wakati mwanamke anapojituma kisawasawa, akabeba majukumu yake kisawasawa, kwa sababu wanawake wanabeba majukumu mazito kusema kweli.
naam,
Sisi ambao tumeoa Muzammil tunajua majukumu ya wanawake.
naam,
Mke wako akiondoka tu kidogo huwa ni mtihani.
kwa mtihani. Tayib.
Wacha hajakuachia mtoto wala chochote, nyumba tu basi. Nafikiri ile shiti ambayo kwamba ameitandika yeye wakati wa kusafiri atakuja kuipata pale pale, kwa sababu wewe waona mambo tena kubadilisha mashiti hapa na kufua,
Aha. Na kuna wanaume wengine wakibandika mtihani, wengine wakiweka neti hawatoi, ikifika usiku wanaingia tu.
lakini wakati unapokuja nyumbani ukaipata nyumba imeng'ara, wewe uone thamani ya lakini wakati atakapoondoka utajua thamani yake.
Naam, ya mke kabisa.
Kwa sababu mwanamke anabeba majukumu.
Allah.
Mimi Allah ukinipa jukumu eti at the same time nipike, at the same time nifue, kimoja kitaharibika. Kimoja kitaharibika, sufuria itaungua, sikudanganya.
Allahu akbar. Allah kweli.
Lakini mwanamke Mwenyezi Mungu amempa uwezo, na huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu kiumbe ana majukumu anaenda kubeba, akampa jukumu.
Naam, naam.
Mwanamke anaweza kufua, anaweza kupika, anaweza kumwangalia mtoto muda huo huo, na wewe pia na kero lako kaangaliwa pia, maanake umekuja pale na ukasikizwa,
Muda huo huo mmoja. Mama fulani, mama fulani.
ukatoa maagizo yako ukasikizwa, na kila kitu kitaenda sambamba.
Tayib.
Atafua nguo na huku pale yuapika,
Na mtoto huko namsumbua.
ambao jukumu hili lau wewe mwanamume utaambiwa, utaachiwa, basi litakushinda, hautaweza lolote.
Kweli.
Sasa kitu cha kwanza lazima mwanamume atambue mwanamke ni nani ili kuzuilia talaka.
Naam,
Tusizungumzie kwanza upande wa wanawake, wako wanawake wanaosababisha talaka, lakini wako sisi wanaume tunaosababisha talaka itokee.
naam. Sawa sawa.
Ikiwa mke wako kwa mfano anakutii vizuri, anakuheshimu vizuri, wewe ukaanza kumwanzia mipango ya kando, kwa mfano, na ile wanaume wengi tuko nalo kusema kweli, tuna michepuko ya nje na mipango ya kando.
Naam. Tayeb. Ya kando.
Umemwacha mwanamke nyumba, anaiangalia watoto wako, anakuangalilia kila kitu, yeye mwenyewe anajihifadhi, anajilinda, lakini wewe unaonyesha si kwamba ni mke.
Naam.
Unajua, afadhali tuseme mwanamke ataumia kwa sababu wewe umeoa mke mwingine, sawa, ni mke, lakini kisheria hauna lawama.
Lawama.
Ile kiubinadamu tu kwa mwanamke litakuwa halikubaliki, lakini ni uchungu kwamba mwanamke anabeba majukumu ya nyumba yako, wewe wachepuka huku nje, wadanga wanavyosema wenyewe
Halikubaliki. Wadanga. Naam.
Yaani kwa mfano naweza toa mfano tu mandugu zetu hawa ambao kwamba wao ni madereva,
Naam. Naam.
kwa mfano tu, manake ndo kazi sana katika eneo hili.
Naam. Naam.
Kwa mfano natoa mfano, wala sisemi tu wako hivyo, lakini baadhi ya madereva haqiqatul amri reality wako hivyo.
Naam. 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 Naam.
Umetoka nyumbani wewe umebeba mzigo sawa, safarini
Naam. Naam.
umeenda labda tuseme Uganda, umeenda Sudani mwezi mzima, si ndio?
Na Kongo.
Kongo mwezi. Huku nyuma umemwacha mke wako ambaye anakuangalilia nyumba yako vizuri, anaangalia watoto wako vizuri, anaangalia kila kitu chako.
Naam. Ndio. Naam.
Yeye mwenyewe pia anajilinda, anajihifadhi, hachepuki.
Najihifadhi kweli. Tayib. Tayib. Naam.
Lakini wewe huku barabarani una michepuko yako, sawa. Baadhi ya madereva mnako hii ndio ukweli, wako hivyo.
Naam.
Mtu amesimama hapa kituo fulani, ana mwanamke fulani. Ndio maana unaona wengine hawabarikiwi, wanalipwa pesa nyingi, mileage nyingi, lakini hakuna baraka.
Na pengine sababu pia madereva kufanya hivyo ni nini?
Ni tamaa tu ya kiwanaume. Wanawake wanaume sisi tuna tamaa. Mara nyingine hata si kwamba nyumbani eti kuna shida, labda mtu hata ametoka nyumbani kwake ameshughulikiwa vizuri, amepewa haki yake vizuri, lakini akipanda tu gari ana michepuko michepuko ya barabarani ya kumla pesa.
Tamaa. Mchepuko. Allahu Akbar.
Ndio sababu kubwa ambayo inafanya baadhi ya ndugu zetu wanafanya kazi lakini hawaendelei. Kwa sababu ya nini? Mtume Muhammad maneno yake hayaanguki aliposema azina yurithu lfaqra, uzinifu unaleta umaskini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lipo utakapolipwa, lakini ukiwa wewe ni mzinifu, mwasharati, utoboe pesa utaziona hazina baraka, hazina kheri, zina ovyo.
Na hazikai.
Umelipwa mileage ya kutosha, ukifika Sudani unata shilingi
Allah Akbar. Na familia wana shida.
ubidi uuze mafuta sasa
Huyu mafuta ya watu.
na umepewa mileage ya kutosha. Hii ndugu zangu, hii ni kukosekana mapenzi na kuhurumiana.
Naam. Tayib.
Hii kwa nini lisababisha talaka jambo kama hili? Tuzungumze hata masala ya hadithi nyingi na tuzungumze kawaida tu ili tufahamiane.
Kweli.
Jambo kama hili ndugu yangu Zamyl, kwa nini mtizamo wako, kwa nini lisilete shida?
Naam. Lazima
Mwanamke ataridhika vipi kuona yeye anasimamia majukumu mazito ambayo wewe huyawezi leo hii, lakini wewe unamuonyesha kwamba afadhali uwe umeoa.
Kweli.
Mimi na support wale ambao watakuwa amefika Uganda na mke ama anabusia na mke, ni mke wake, ni haki yake.
Wameoa.
Mwanamke apende asipende, asikubali.
Lakini wanawake hawezi mwanamke akubali kuongezwa mke.
Sasa mwanamke anayetoka kwa sababu mume wake ameoa mke mwingine na majukumu yake anasimamiwa vizuri ni mjinga. Ni mjinga eh.
Aha.
Ana haki ya kujitoa kama kweli ameolewa mwingine, yeye anafanya nini? Anadhalilishwa na kuteswa.
Anadhalilishwa. Naam.
Lakini madamu mume ana uwezo wa kusimamia wewe kuhusu nini? Sasa kati ya kuoa, maanake kuna wanawake pia mara nyingine lazima watumie akili, kati ya mume wako kuoa na kuchepuka, wewe wapenda lipi?
Naam. Wao wapendi yote, ni wanawake wapendi yote, hakuna jema kwao.
Asipooa atachepuka, atadanga unavyosema wenyewe, atakuwa na michepuko ya barabarani, si ndio?
Anakwambia ukioa bora mimi niondoke.
Lakini angalau afadhali ujue mume wangu bana ana mke fulani mahali fulani, Busia atakuwa na mke Uganda na mke kwa mfano, akirudi Mombasa kwa mfano, wewe unaishi Mombasa, unaishi Nairobi, unaishi wapi?
Fulani.
Wewe sasa ni wangu, sawa.
Naam.
Sasa moja katika sababu ndio hii tunasema kwamba kukikosekana mapenzi, kuhurumiana,
Okay. Naam. Mawadda, utulivu.
pamoja na utulivu ambao tumesema kwamba huenda pointi moja peke yake utapata kwamba kuna sehemu mbili, mume anaweza isababisha, mke anaweza kuisababisha haya mapenzi, kwa sababu watu mara kwanza walikuwa kwa nini walioana wakipendana?
Naam. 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 Kusababisha. Tayeb. Wakipendana. Naam.
Wakidanganyana, wakihurumiana, kwenye honeymoon walichukuana, sijui wakapelekana wapi,
Mapenzi ya mwanzo yanaitwa.
yalienda wapi? Kwa nini sasa mapenzi yalipotea? Kwa nini watu wakazoeana ukawa hakuna mapenzi tena? Mara nyingine mtu akwambia mapenzi yaliisha, mazoea tu,
Allah,
mazoea tu bwana, ile tu kusukuma sukuma, ni vile ninazaa na yeye, hakuna maisha yote.
maisha maisha yaende,
Ishafika ndoa kwamba mimi nishazaa na yeye, lakini tuna watoto, nitafanyeje?
nitaenda wapi?
Hapo hakuna ndoa ndugu yangu, hakuna ndoa.
Allah,
Na ndio maana hii ndoa itakuja itafanya nini? Itavunjika.
mtavunjika.
Kama ikuvunjika itakuwa ni ile ni mke ni mume, lakini kila mtu ana yake.
Analala kwake. Sawa sawa,
Dakika ya mwisho maisha yatashindikana, watu wataachana.
na kila mmoja apita hivi, mwingine apita hivi. Tayib.
Sasa sisi wanaume kwanza kulinda ndoa zetu, hizi talaka, hii sababu hii isipatikane, ni sisi wanaume tuhakikishe kwamba tumeheshimu vizuri kwa na wake zetu.
Naam, naam, naam,
Mtume Muhammad ameheshimu, ametuambia sana istausu bin nisa'i khaira. Mtume Muhammad katika khutbatul widaa anatuambia wanaume na wahusia sana kwa wanawake, sababu wanawake wana haki juu yenu na nyinyi wanaume mna haki juu yao, na nyinyi mumehalalisha kulala na wao, kustarehe na wao kwa haki ya Mwenyezi Mungu.
naam, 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 naam.
Mwenyezi Mungu ndo amewakubalia.
Wajua pia ustadhi, samahani, unajua kwa vitu vingine hivi hutokea kwa wanawake, kwa sababu unaweza pata kwenda kumwona mwanamke mtu akapigiwa mahari milioni. Sasa yule kwenye kutoa mahari milioni, yule amwambia natoa, lakini ukija huku mwanamke hapo hapo ampewa kufua, hapo hapo ampewa hivyo, anambia akilalamika, wewe si nimekulipia milioni. Pia hii pia inasababisha pia upande wa talaka pia, ama vipi?
Sasa ni ndoa. Nakwambia sasa, wewe ukiona sasa kweli, ikiwa utakuwa umemwoa mwanamke, tuseme ukweli, kisha unamwambia oh, kwa sababu nimepigwa kiboko na ngoja uje huku na mimi nitakuonyesha.
Naam.
Sasa ndugu yangu, useme wewe katika fikira yako unaona hapo kulikuwa na ndoa?
Hapo sio ndoa, hapo
Kuna ndoa kweli ama ni ku revenge? Sasa hiyo ni radd fi'li, hiyo ni ku revenge, ni kulipa kisasi, si ndio?
hiyo ni kisasi. Allahu akbar. Naam, kweli.
Sasa ndoa gani ambayo kama umeona umepigwa kiboko na uwezani nacho, achana naye, katafute mwingine ambaye kwamba ni saizi yako, kwa sababu yeye amehusika kwa wapi?
Lakini wampenda sasa.
Labda maskini hata alikutetea lakini ikashindikana, sio?
Ikashindikana. Kwa hiyo
Wazazi akamwambia wewe usiingilie bana, kwani wamhurumia ana shida gani mume wako? Wamhurumia kuna nini?
kweli
Sasa kwa nini wewe mbona usiwalipe wale wazazi sasa ukawaonyesha?
uishi nao, lakini wazazi.
Hakuna. Kwanza katika Uislamu hakuna sheria hiyo. Katika Uislamu ni haki mwanamke atekeleze haki zake na wewe utekeleze haki zako.
Naam,
Hakuna ku revenge. Nitakuonyesha kwa sababu mimi nilionyeshwa na wazazi wako.
familia yako.
Hakuna. Hii ni moja ambayo kwamba italeta talaka bila shaka.
Aha,
Waonaje kumwambia mwanamke nimegongwa kisawasawa na wewe utaniona hapa kwamba mimi ni nani?
hiyo ndio itaendelea,
Wao nafikiri akiripoti kwao kuna ndoa hapo?
ndio ishavunjika kweli.
Nyinyi mlipisha pesa nyingi, kwa sababu hiyo kwanza, elewa, utaleta ugomvi kati yake yeye na familia.
Kwa maana hiyo samahani pia husababisha sababu na
Yeye pia kama yuwakupenda sawasawa, ataanza kuchukia familia yake, na yapitia haya yote kwa sababu ya babangu na mamangu walimpiga huyu mume kiwango cha juu.
familia yake. Sawa sawa. Pia mahari pia ni sababu ya talaka pia.
Bila shaka,
Naam,
ikiwa mume atakuja kwa mfumo huo, ikiwa mume atakuja kwa mfumo kwamba ikiwa atakuja kwa mfumo huo kwamba wewe utakipata na wewe kwa sababu mimi nilipatikana vizuri, hakuna ndoa hapo ndugu yangu, na hiyo ndoa haiwezi kukaa, haiwezi kuishi kwa muda mrefu.
lakini wengi wako hivyo ustadhi. Kweli.
Na ndio maana sababu unaweza pata ni kweli, baadhi ya ndoa hazichukui muda mrefu. Kwa sababu kusema kweli, ndoa za siku hizi zavunjika mapema sana, si ndio?
Mm, kweli
Nasikia mtu ameoa miaka miwili mitatu, vunjika ndoa bana, unashindwa na vile unavyosema, unashindwa ndoa hii iliyotumia gharama kubwa, posa ukiangalia ya hali ya juu, mahari ya hali ya juu, sherehe ya hali ya juu, biriani lile la kuvunjana shoka sijui na nini, lakini dakika ya mwisho yani unapata mpaka hata haina kadi yani, kuna ile free, kuna open free lunch, lakini inakuwaje au waliopendana wakalipa gharama namna hii wakakubaliana, wakalipana mpaka maseti, inakuwaje hii ndoa yavunjika kirahisi rahisi?
imevunjika kweli, na kuna ndoa imekaa miaka 2, alhamdulillah. Kweli gharama kubwa kweli kabisa, kwa holi zimeingia watu ndio imekaa. Allahu Free lunch, watu wote waingie. Naam, naam,
Lazima kuna shida kubwa katika jamii yetu vijana, na lazima tuzungumze ukweli ili hili manake ni tatizo.
kweli. Naam,
Kuna madhara makubwa ambayo inshallah tutayazungumzia mbele. Talaka zimeleta shida katika jamii,
naam,
zimeleta shida kubwa sana katika jamii zetu, na tutazungumzia madhara ya talaka ili Wewe kabla ya kuacha kwamba ama wewe mwanamke kuomba talaka, ujue kuna madhara ambayo yatakukabili mbele, kuna madhara makubwa ambayo yatajitokeza, na ndio maana Uislamu haujakubaliana moja kwa moja na masala ya talaka, isipokuwa tu kama imeshindikana.
talaka mbele. Atakukabili. Tayib. Naam. Naam.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Sasa hili tumetulia pale pale, swali lako lilikuwa zuri kwamba iwapo mume hatomjali mke, talaka itajitokeza.
Naam.
Mke atasimamia majukumu yake, lakini mume anapopuzia kumdharau mwanamke, talaka itajitokeza.
Naam.
Kadhalika mwanamke akianza kumdharau mume wake na kutomjali na kumheshimu, kwa sababu bila shaka kama hamjuliani, hamjaliani, hamheshimiani, ina maana mapenzi yameisha, ule ulfa, ile umoja ambao kwamba mumefunga pamoja ule mkataba wenu na mioyo ikakubaliana kuishi pamoja, imeisha.
Kweli. Mmoja. Hii naam.
Sasa Uislamu inapokuwa sasa mapenzi yameondoka, sawa, hakuna tena utulivu katika ndoa, hakuna tena kuhurumiana.
Naam. Naam. Naam.
Uislamu unasema sasa hapo tafuteni suluhisho, ikishindikana achaneni, kwa sababu kitakachofuata ni kufanya nini? Ni kuumizana.
Zana. Tayib.
Hakuna lingine hapo, ni kuumizana, mume amuumize mke, mke amuumize mume.
Mke Tayib.
Na hili sasa kwa sababu kuna wengine revenge yake ni kwenda kukucheat.
Kukucheat. Aha.
Mwanamke kwa sababu ashamalizana na wewe na hana haja na wewe tena, anakuonyesha kabisa, akuumize kabisa.
Ili akuumize. Tuna anatafuta rafiki yako wa karibu kabisa.
Anaenda kutembea nje kabisa, kwambia utatoa talaka, utatoa.
Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah.
Upande mwingine mwanamume pia anachukua uamuzi huo, mimi nitakuonyesha sasa sikujali.
Ni kweli. Anachukua rafiki yako.
Inakuwa ni kuzozana. Wale wanapozozana na kukutana, Waswahili wasema ndovu wawili wakipambana zinazoumia ni nyasi.
Wakiumia nyasi kweli.
Wale watoto pale ndo wanaumia sasa.
Kweli.
Sasa Uislamu umekataa usifikie hapo. Ikifika mahali kwamba haiwezekani, lakini ni watu wapambane kwamba wajue tatizo lilikuwa wapi kabla ya kuchukua talaka.
Ilikuwa talaka. Naam.
Yaani isiwe kama tulivyosema jana, ndugu yangu, isiwe talaka ni kitu rahisi katika mdomo wa mwanamume kutoa talaka tu,
Rahisi. Sawa sawa.
kutoa talaka tu kirahisi rahisi. Ama mwanamke la kwanza la pili yuaitisha talaka, niache tena niandikie zangu tatu kwa pamoja.
Ni mtihani.
Lakini unapata kisikia kwa kweli yualia, sababu lazima sisi wanaume sometime lazima pia we umsome mwanamke.
Naam. Kweli.
Mzamili, mwanamke anaweza kukwambia kitu na hakumaanisha. Kweli urongo?
Kweli.
Kuwa na akili, wewe ndio Mwenyezi Mungu amekuweka ni qawamu. Wewe unatumia hikma ya hali ya juu katika
Hikma. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Tayib.
Sahihi jana mwanamke ati hafai, lakini wewe mwanamume Mwenyezi Mungu amekupa hikma ya kuweza kusuluhisha mambo katika nyumba.
Lakini pia sasa, samahani, kuna asilimia pia ya wazazi pia kuwa sababu za talaka.
Naam, kuna ndugu yetu mwenzetu alieleza jana, si ndio?
Kwa sababu tena
Wazazi inakuwa sababu pia ya talaka, kwa sababu kuna wakati wazazi wanapoingilia yani ndoa ya watoto wao,
Kivipi? Naam.
talaka ishajitokeza. Kwa mfano, inajitokeza mara nyingi si mababa, mamama
Naam. Aha. Hapo sasa ndo mada yenyewe, sasa ndio hapo ueleze kiuzuri.
hawa. Baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya sisi wanaume huwa ni watoto wa mama.
Naam.
Hujaambiwa usimheshimu mzazi wako, watoto wa mama, baadhi yetu mtoto wa mama biama, na akisema mama amesema, mama's boy, akisema mama amesema.
Sisi wanaume mama's boy. Mama amesema. Tayib.
Yes, lakini balance maneno, usimtukane mamako, kwa sababu kuna sababu maulama wanatuambia lazima ujue muamala ya wazazi wako kwa wema,
He.
yaani ubalance kati ya nyumba yako na wazazi wako.
Aha. Aha.
Mara nyingine unaweza pata mama mkwe, mamako mzazi anamchukia mke wako bila sababu ya msingi,
Ehe. Na ni ndoa nyingi hizo.
labda tu eza kaona kipato kimegawanyika, ile ndo la muuma tu kipato.
Naam. Kimegawanyika.
Lakini pia mara nyingine sisi wanaume tunasababisha, wakati unapompuza mamako ukamjali mke wako, unatarajia nini?
Kivipi?
Mama atakuja kumchukia mke wako, atasema huu ndio sababu ya mtoto wangu akuwa hivi. Na kuna baadhi ya wanaume wanatawaliwa na wanawake pia, hii ni ukweli. Yaani mwanamke ndo anampangia kwamba pesa yake, maisha yake yaende vipi.
Naam.
Anapomwambia mimi stori za wazazi wako, familia yako sitaki, na yeye wafanya nini?
Naam.
Yuwakubali.
Naam.
Yuwasahau huyu mwanamume kwamba huyu mwanamke ni maji ya kupita haya.
Naam.
Huyu mwanamke Ni maji ya kupita, lakini wazazi wako, familia yako haiondoki.
Naam. Naam.
Wanawake wangapi wanasababisha kwamba mtu agombane na mamake, babake, ndugu zake?
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni kweli wazazi upande fulani wanachangia.
Naam.
Mfano kama gani? Mzazi wakati anapokuwa anaingilia ndoa ya binti yake ama kijana wake, hii lazima itasoroteka, lazima.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama vile tunavyosema, baadhi ya watu wameoa wakaacha wake zao kwao, si ndio?
Naam. Aha.
Aishi na mamake mzazi, mama mkwe, sio?
Mama yake. Ndio.
Aishi na madada zake.
Naam.
Mwanamke akakosa uhuru,
Naam.
mwanamke akafika mahali akakosa,
Pause.
tuelewana vizuri eh?
Naam.
Nafikiri haya ni matukio na watazamaji watukufu wanajua kabisa, hivi ni visa hadhira, ni waqi katika maisha yetu, reality ya maisha yetu.
Naam.
Wakati mwanamume anapoacha mke wake, mume anapoacha mke wake katika kwao, yani anaishi kwao eh.
Kwa nyumbani. Naam.
Kwa mfano mara nyingine umeenda safari, uenda safari za mbali, umeenda mfano Arabuni wapi, si ndio, kutafuta maisha, ukaona au mke usalama na kuhifadhika na kustirika vizuri, wacha nimweke nyumbani kwetu.
Ndio.
Wengine mashallah wana nyumba kubwa kubwa, sio anaje hata upangishe wala.
Kweli.
Sasa tatizo likaja laja hapa kwamba mama anataka kukontroli kila kitu pale ndani ya nyumba.
Mm.
Yaani ni wazazi wangapi kusema kweli, na sisi tuingia kwenye mitandao ma live TikTok na tunasikia visa kabisa wazi.
Naam.
Kijana anapotuma pesa huku, mama ndio ana kontroli nyumba yote,
Mpaka mke anamcontrol.
mpaka mke wa mtoto wake yeye ndio ana control,
Naam.
mpaka mke wa mtoto wake ndio ana control kila kitu ni yeye. Yaani pesa itatumwa, yeye ndio atapanga stoki, yeye ndio mpaka ataenda kumnunulia nini, aitwaje, wanaohitaji Kiswahili huyu mke wa mtoto wake,
Mavia.
mavia wake mpaka madera na nguo.
Mm. Allahu akbar.
Mwanamke anahisi kwamba mimi kweli, na mtu yoyote atahisi hivyo, sio?
Kweli.
Mwanamke anahisi kwamba mimi sina uhuru basi hapa.
Kweli.
Manake usawa ni mama mzazi mtumie chake na mke wako mtumie chake, ajipange mwenyewe.
Mtumie cha.
Mara nyingine mke hata ana watoto, mama mzazi ndio amue fizi atalipa vipi.
Atalipa vipi?
Baadhi ya mama wazazi wana balaa zao bana, ni mama zetu, lakini wana balaa. Anaweza tumiwa pesa akapiga yote, watoto wanafukuzwa fizi, watoto wanakosekana hivi.
Mm.
Umenielewa sio?
Kweli.
Mnatokea na matatizo mingi. Nani anasababisha hili tatizo? Ni mzazi.
Ni mzazi. Lakini pia sasa, maana labda sijokatisha, kuna mchezaji mmoja wa Morocco anaitwa Ashraf Hakimi kama sijakosea. Huyu bwana aliweza, kama story yake uliweza kusikia kidogo, aliweza kuhamisha account pesa zake zote kwa account ya mama yake na ana mke. Sasa pengine kwa hili swala upande huu upande wa hili swala huu ndugu yetu Ashraf Hakimi, hii limekaa vipi? Ni sawa?
Ashraf Hakimi, unajua mwanamume wengine akiishi na mwanamke huwa yuamsoma.
Naam.
Ukiangalia ile historia, Ashraf Hakimi alikuwa ashamsoma mke wake
Aha.
na ashasoma. Wajua haya ni masala kando na wachezaji wengi wa mpira wameumizwa na wanawake, sawa, wamefukarishwa na kawaida yao wanaishi na hawa jamaa wachezaji mpira ambao wana pesa nzuri, matajiri, baadaye wanatafuta kesi, wanabandika, wanahonga, basi.
Naam. Naam. Wanawake. Naam. Aha.
Na ulimwengu unamtetea mwanamke mara nyingi. Wangapi wamemalizika kwa sababu sasa yeye ima alimsoma mke wake ama pia alisoma kutoka kwa wenzake walivyoumia, na alimsoma kweli mke wake.
Kwa wenzake.
Dakika ya mwisho alipokuja kugombana alimwambiaje? Ndio Ashraf Hakimi akamwambia, mimi sina hata shilingi pesa, mali yote ni ya mama.
Aha. Nataka mali.
Si alimwambia 50 kwa 50, sio 50 50.
50 kwa 50.
Ashraf Hakimi ndio yojisoa huko yopambana,
Aha. Kwa hiyo Ashraf Hakimi alimsoma mke wake akafanya maamuzi yake.
alimsoma na dakika ya mwisho si uone, alimwambia tugawanye 50 kwa 50, 50 50.
Mm.
Ashraf Hakimi akamwambia mimi sina hata saa imevaa nimenunuliwa na mamangu, kwa sababu alijua kwamba hiki kitakuja kwenye ranga siku moja.
Tayib.
Tumeelewana? Lakini wewe ushajua kwamba mke wako ana, kwa sababu kuna baadhi kweli wake zetu ni wabaya, lakini kuna wake wengine ni wazuri, ana heshima na mama mkwe wake, ana heshima na familia yako, ana heshima, anaijali.
Tayib. Naam. Naam.
Hata kukaa pale nyumbani hana shida, lakini kama mwanamke ana mahitaji yake, ni sawa mke wako basi mahitaji madogo madogo mpaka aje kwa mamako pia amuombe, basi naomba nipe shilingi 100 kanunue pad, basi naomba, ni sawa kweli?
Mama. Mtihani kweli. Ah, sio sawa. Na
Sasa ni wewe unapokuwa kule ukitaka kuokoa na ndio maana baadhi ya watu wanasema hawapendekezi umweke mke wako kwenu.
Aha.
Wewe ni mwanamume, jipange, hata kama kuna nyumba kubwa kwenu.
Ndio.
Kama vile ambavyo baadhi ya watu utapata kwao watu ni matajiri, si ndio?
Naam.
Babake, mamake, mandugu zake, anakuambia mimi hazinihusu, si ndio?
Kweli.
Yajipanga kivyake kimaisha, anasema hii ni yangu, ile mimi si changu, ni cha urithi.
Kivyake. Lakini kuna mila zingine haruhusiwi mwanaume kutoka ndani ya boma.
Sasa mila gani hiyo ambayo uruhusiwi kutoka kwenye boma?
Unaambiwa kuna mila za watu ambia mtoto wa kiume haruhusiwi kutoka nje ya boma. Mwanamke akioleka yeye yuaenda, lakini mwanamume anabidi akae kwenye boma.
Kwa hivyo lazima mke wako umweke hapo hapo.
Unapewa sehemu hapo unajenga na unakaa hapo.
Na saa lakini si kuishi kwenye sehemu moja, waweza ukajenga kando. Unajua ukijenga kando iko ile nafasi ya wewe na mke wako kuwa na maisha yenu, si ndio?
Aha.
Boma moja, lakini umejenga, tuseme shamba ni moja, lakini umejenga boma lako, mamako ana boma lake, si ndio?
Boma moja pembeni. Boma lake. Aha.
Wako watu wanaishi hivyo, sababu yule mke wako atakuwa na huria yake.
Hivyo kwa sawa. Sawa sawa.
Lakini tunasema wale ambao wanaenda kubwaga wake zao nyumbani, kisha wakaenda na safari zao, naam, kwenda kutafuta maisha, lakini hii ni sababu ya ndoa kweli, mzazi amesababisha.
Aha. Nyumbani. Sawa sawa.
Na mara nyingine kama tulivyosema jana, hili la wazazi ni kwamba mzazi anapoingilia ndoa, yeye, kuna baadhi ya wazazi hawawi suluhisho katika ndoa, wanakuwa ni moto na sumu.
Naam. Subhanallah.
Kweli urongo?
Kweli?
Ndio kweli, wanakuwa ni sumu katika ndoa, kwa sababu mzazi wa kiume, mzazi wa mume anampa kichwa kijana wake, na huku upande wa msichana anampa kichwa, kila mtu anavuta upande wake.
Mzazi wake. Upande wake.
Sasa wanafikiri, kwa hivyo wazazi kila siku watakikana wawe suluhisho, na ndio Mwenyezi Mungu akasema shida ikitokea iteni wawakilishi upande wa mume na upande wa mke, ikiwa wataka kuleta suluhu, Mwenyezi Mungu atawafikia wapate suluhu.
Suluhisho.
Hawa watakikana wawe suluhisho, si tatizo.
Suluhisho. Si kila mmoja avuta upande wake.
Lakini wazazi watakapokuwa ni sumu, kwa mfano wao wakutane katika mkutano, waanze kutukana na wao kwa wao. Sasa msichana wako mwenyewe hana adabu, hana heshima huyo.
Hapo mtihani.
Wewe unafikiri kuna ndoa hapo?
Hapo kuna ndoa kweli.
Kuna ndoa?
Hamna ndoa hapo.
Sasa wewe unaposikia binti yake watukanwa na huyu mwingine, hakuna ndoa.
Lazima pawake moto hapo.
Na baadhi ya wazazi wetu, si kwa ubaya, lakini baadhi ya wazazi wetu utapata wako hivyo, wanapoitwa kwenye kesi ya kusuluhisha, wao ni sumu
Sumu.
sana. Tulisema jana na ndugu yangu niseme kwamba huenda mara nyingine kukatokea shida kwenye ndoa.
Naam. Naam. Naam.
Mvutano lazima, mvutano kwenye ndoa ni lazima.
Lazima. Toi, toi. Naam.
Ndugu zangu watazamaji, kama mnanielewa na mnanisikia vizuri, mvutano katika ndoa ni kitu cha kawaida.
Naam.
Wanawake, mwanamume na mwanamke wanapoishi pamoja, wewe unaishi na mtu hamjazaliwa pamoja, wewe kama na ndugu yako na dada yako hamuelewani, mara nyingine mwakosana.
Pamoja, naam.
Wewe na mzazi wako mara nyingine hamupatani.
Patana. Kweli.
Kaifa mtu ambaye ametoka mbali, ni hikma kubwa sana ya kuishi pamoja mpaka muelewane.
Na tabia zake tofauti. Moja. Toi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama ni upande wa kukutana na wake zake imetokea Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa, lakini Mtume alikuwa anajua jinsi ya kutuliza.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli alayhi. Naam.
Siku moja ikawa kisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyumba ya mmoja katika wake zake.
Naam. Naam.
Sasa kuna chakula fulani Mtume anakipenda, mmoja katika wake akakipika, ilikuwa ni Bibi Aisha nafikiri ama Hafsa, na kulikuwa na wivu kati kuna wake wa Mtume wawili walikuwa hawaelewani.
Hasa. Naam. Hatari.
Wivu ni kawaida, sawa?
Kawaida. Tayib.
Sometimes hata wewe mwanamume unapoona mke wako ana wivu sana, jua kwenda na yeye bana. Sio mbona wivu wako utakunikalia kichwani, ndio talaka watoka.
Wivu wengine unakuwa gubu sasa.
Kuwa na hikma.
Naam.
Angalia Mtume swalla sallam. Hii sikiza hii, kisha sisi wanaume wa zama hizi tuseme ungefanyaje?
Aha.
Ule mke alipoona nimepika chakula kizuri na mume wangu Mtume anakipenda, akampa mtumishi apeleke.
Kizuri. Anakipenda. Tayib.
Ajua si siku yake, ni siku ya mtu fulani, wala si uchokozi.
Aha.
Mke wa Mtume Muhammad hawakuwa hivyo, hakuwa kupeleka kuchokoza.
Kuchokonoa paa wake.
Hakuchokonoa, alipeleka kwa sababu Mtume anakipenda hiki chakula.
Naam.
Kilipopelekwa pale, huyo mke wa Mtume Muhammad, hii chakula kimetoka kwa fulani, akachukua akimwaga, kuvunja vunja sahani.
Mvunja. Naam.
Wewe ungefanyaje? Wewe ungefanyaje? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alicheka, akatafuta sahani chingine akamwambia mpelekeni fulani, kisha akamwambia masahaba, mama yenu amekufanya wivu sana, mama yenu amefanya wivu, na huko anacheka Mtume sasa.
Amefanya wivu.
Wewe ungecheka? Ungerusha makofi na makonde, kaambia utaenda kununua kisahani chengine ulete hapa, kwani si mke huyu, si ana haki tena, natoka naenda kwake.
Ingie matusi juu. Sawa sawa, kweli. Kweli.
Singemwonyesha hivyo
Hiyo lazima. Hiyo ni kweli.
walio ungemwambia ndo natoka na naenda kwake, na unioni wiki ama mwezi hapa sasa, kaa na jeuri yako.
Naenda kwake. Unampa adhabu, unampa adhabu.
Mtume sallam hakuwa hivyo,
Naam.
muamala wake haukuwa hivyo. Kuvutana ipo.
Kweli.
Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja jamaa amekuja kwa Sayyidina Umar, anataka kumweleza shida za mke wake, anapata nyumbani kwa chemka kwa Sayyidina Umar, kuna chemka, mwanamke yuko juu. Sayyidina Umar alivyokuwa shujaa
Na ukali wote ule.
na ukali wake wote, mwanamke yachemka. Jamaa alipofika mlangoni hivi asema, we, mimi nimekuja Umar kumweleza shida zangu, lakini kwake ni zaidi minda zangu bana. Sayyidina Umar anatokea mlangoni fulani, mbona njoo njoo njoo, ambia ya Umar, mimi nimekuja kueleza shida za mke wangu, lakini uko kwako
Ndio pamewaka. Naam.
kimewaka vizuri. Sayyidina Umar akamwambia hawa ni wake zetu, lazima tuwavumilie, ni mama wa watoto wetu.
Tuwavumilie. Ndio.
Angalia ihsani, Sayyidina Umar aliambia ni sawa, lakini ana haki, ni mwanamke.
Naam.
Na mwanamke mara nyingine, mwanamke ni mtu wa moja bwana, lazima uelewe. Mwanamke ana wakati wa period zake, lazima umuelewe, kweli urongo?
Kweli.
Sasa kuwa na hasira tu, kumbe tumbo la muuma wachomwa na damu na nini, si ndio?
Ni tumbo la muuma.
Mara nyingine ana stress zake za majukumu ya nyumba, umemwachia majukumu, anapambana. Kwa hivyo lazima wewe pia uwe ni mkono wake wa pili na muelewa bana, ndio watu wataishi vizuri.
Uwe mwelewa. Tayeb. Vizuri.
Sayyidina Umar kwa ufupi nikimalizia, akamwambia sawa, yule yote unayosikia, lakini lazima tukumbuke ihsani.
Ihsan.
Umekuwa mkali kwangu mimi na wewe, akipanda sha sauti mwanamke talaka.
Ndio. Kweli.
Sayyidina Umar alikuwa basi afaa afanye hivyo, alikuwa afaa afanye hivyo, talaka akinua sauti.
Afaa kufanya hivyo. Naam.
Mara nyingine hata si uje mwanamke yuaropokwa sana, yuko juu, toka nenda zako marafiki, kaa tuliza akili, kirudi kutakuwa kumetulia.
Zake. Umetulia.
Sayyidina Umar akaambia kwa sababu ni mke ni wake na wake ni mke wangu huyu, nilifulia nguo, anaangalia watoto, anaangalia nyumba, anafanya. Kwa hivyo yafaa tuwaelewe.
Tuelewe.
Wallahi ndugu zangu, leo tungekuwa tunaishi kwa mfumo huu, talaka zingekuwa zimepungua.
Ndoa nyingi zingedumu. Zimepungua. Kweli.
Lakini mume yuko juu, mke yuko juu, matukano.
Iko juu.
Kuna jamaa alituambia,
Naam.
sasa mimi niliwahi kukumbana na mke wangu, tulitukanana usiku mzima mpaka asubuhi, nipe nikupe.
Mpaka pakakucha. Wakapena.
Usiku mzima wako kitandani wanatukanana usiku mpaka asubuhi, tusi mpaka asubuhi,
Matusi mapya mapya. Hiyo ndoa pilipili.
mpaka asubuhi baba. Wewe unafikiri watu wana nguvu ya kutukana mpaka asubuhi?
Na palipokucha pale kuwaje?
Si waliachana dakika ya mwisho. Sasa nyinyi mtukana mpaka asubuhi kuna haja? Lakini kuna watu waweza tukana mpaka asubuhi na wakaelewana. Lakini kwa nini ifike mahali msilale usiku mtukana mpaka asubuhi?
Na pia ustadhi, pengine tukimalizia kipindi chetu kwa sababu muda pia umetupa mkono, kuna dada mmoja katika mahojiano ya mtaani jana, chanzo cha talaka, alisema kwamba GBV, kupigana ndio chanzo kikubwa kabisa pia sababu kubwa kabisa ya talaka. Hivi upande huu ni vipi ustadhi, kulingana naye kwa dakika mbili tatu hivi?
Na ugomvi wa nyumba moja katika na ila sababisha kubwa sana katika miongoni mwa talaka, ugomvi.
Naam.
Maelewano yakishakosekana katika nyumba kama tulivyosema, na watu kuwa pamoja na kushauriana na kuishi pamoja, ikawa ni kuvutana, mvutano wa kila wakati. Waswahili wanakwambia moto mkubwa anza na cheche, sio cheche ndogo tu.
Cheche, tayib.
Kwa hivyo huanza huko chini chini kwanza, na mara nyingine inasababishwa kwa nini? Kwa nini huu mvutano unasababishwa na nini? Unajua mara nyingine lazima tutafute the source of the problem.
Problem.
Wakati mimi na mke wangu tulikuwa tuishi kwa raha, tuelewana, ikafika mahali hatuelewani, Tunavutana, tunagombana. Kabla ya kufika kwenye talaka, tutafute kwa nini. Mara nyingine unaweza pata hata ni maneno ya kutoka nje, si ndio?
Nje. Tayeb.
Maneno ya kutoka nje. Mume alisikia, mke akasikia.
Nasikia. Naam.
Mume akasikia mke wako bana ya kuchiti, maskini mwanamke hata ama mwanamke akasikia Tumesikia.
Ya kuchiti. Kweli. Mume anamchiti.
Hii ni katika ugomvi unao chechecheche zile za maneno polepole, ugomvi unapanda, mapenzi yanaondoka.
Ugomvi. Naam.
Unajua mioyo ya binadamu ina tabia ya kwamba mara nyingi mtu akifanyia mazuri humpenda, mtu akianza kumkosea humchukia.
Mpenda. Mchukia. Naam.
Sasa wakati mvutano unapokuwa mrefu, mapenzi yanafanya nini? Yanaondoka polepole. Yakiondoka inafika mahali pa kupigana, pa kuumizana.
Naam.
Na hapo Uislamu ndo hautaki. Uislamu umekataa kabisa kufika mahali pa kudhuriana. Ukiona yani mumepelekana mpaka haiwezekani tena, msichomane na maji ya moto, msidungane visu,
Visu, kweli. Msikiane sumu ya panya.
Kila mtu aangalie maisha yake. Na ndio Uislamu umetoa nafasi, tutazungumza katika vipindi vitakapokuja kuhusiana na talaka. Talaka inawezekana ukatoa moja, ile moja kuna miezi 3 ya kusubiri ya eda At least huenda kukapatikana suluhisho sasa kwanza, ili mwanamke ambaye ako serious ama mwanamume anaporudi kwenye ndoa atajua, hapa tulikosana mpaka ikafika mambo ya talaka, hebu turekebishe.
Hasira zipungue. Naam. Suluhisho. Rekebishe.
Na watu ndoa zimekuwa hivyo, kuna watu umefika mahali vita nini, mwanamume akatoa mfano talaka moja, kakaa chini, kila mtu akaona kweli, wakarudiana na wanaishi vizuri mpaka leo, hakuja toka stiki nyingine kijiti kingine wanavyokiita.
Vurugu. Naam. Kweli.
Sawa. Kwa hivyo masala ya talaka ni kubwa sana. Moja utapata pia hii mitandao pia yasababisha ugomvi,
Sababisha sababu za talaka mtandao.
Mtandao ugomvi katika ndoa, mtandao hii. Ndugu yangu Zamyl, sasa unajua imefika mahali muda mwingi wanaume na mume na mke wanatumia kwenye mitandao.
Naam.
Sawa, waweza pata mwanamke amejiposti kwenye mitandao na ni mke wa mtu, ako live TikTok na ni mke wa mtu,
Allah.
Anaongea na wanaume, ana interact na wanaume, anazungumza maneno hayana maana, hayana faida, hayana heshima, na ni mwanamke. Kwa nini talaka isijitokeze? Mwanamume pia hivyo hivyo, baada ya kuwa yani mtu wako nyumbani wawe na wakati wao, wakati uko kwenye simu.
Yuko busy
Ni mara ngapi unaona vile comedy wanatengeneza ama nini, mfano kama movie wanatengeneza, mwanamume ako kwenye simu, mwanamke ako kwenye simu, mtoto yuanguka.
ameingia kwenye swimming pool.
Ndio maisha yetu, lakini inshallah kulingana na wakati hili tutaendelea.
Mwenyezi Mungu
Kuna sababu nyingi tu pia.
Inshallah.
Mwana huyu huu mtandao una shida kubwa katika ndoa zetu, na inshallah kesho katika sababu kubwa tutazungumzia mtandao nao umesababisha nini katika kuvunjika ndoa zetu.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika mada imekuwa yenye kuelimisha kwa kina kabisa, ambao kwamba sababu za talaka. Watu wengi wameoana na kisha kuachana bila kujua sababu kilichopelekea talaka hizo kutoka, kwa sababu watu huoana na harusi kubwa kubwa, sherehe kubwa, na pesa zikatolewa nyingi kabisa na michango kadhalika, lakini wanaishi mwezi mmoja, wiki moja, kisha kuachana. Sababu ni nini? Katika haya tulioelezea, inaweza ikawa ni muhanga wa jambo hili ambalo kwamba pengine ulimwacha mwenza wako bila kujua sababu nini. Basi katika haya tuliyozungumzia, inaweza ikawa mojawapo ni sababu kuachana mwenzako. Na mpaka hapo Mungu atujalia, panapo uhai na uzima, hapo kesho tutaingia na madhara ya talaka, hasa talaka ikitoka kunasababisha madhara ya aina gani ambayo kwamba mnaacha hapo nyuma. Na mpaka hapo ni mwache ustadhi aweze kutoa nasaha katika dakika mbili tatu, na kisha tufunge kipindi.
Alhamdulillah, ndugu zangu, lengo la vipindi hivi ni kuelimishana na kujaribu kuzungumzia yale ambayo yanapatikana katika jamii.
Naam.
Huenda labda ukawa katika sababu hizi ipo katika sababu hizo, lakini kama tulivyosema, Uislamu hauhimizi kuachana. Ni namna gani ya kusuluhisha matatizo na sababu ambazo zinafanya labda zikawa zinaleta talaka, basi ikawa tutaziacha. Unajua, tutafute sababu ama nini, kwa nini talaka zimejitokeza na suluhisho liko wapi?
Naam.
Suluhisho ni kila mmoja lile ambalo litasababisha Mwenzake na kumuudhi mwenzake na kumpelekea mwenzake katika kutoa talaka, basi achane nalo.
Naam.
Watu wawe na makubaliano tu, "Ah, mke wangu mimi usinifanyie hivi, mume wangu usinifanyie hivi."
Naam.
Wazazi wawe wako pale kama kuangalia wao maisha yanaenda vipi, na kukitokea kidogo tu mbio mbio wao wanafanya nini?
Naam. Nenda vipi? Ndio,
Wanarekebisha.
narekebisha.
Wasiwe wako pale kuhakikisha kwamba wao ndio chanzo cha matatizo, ndio chanzo cha kuharibu ndoa, kwa sababu ndoa zikiharibika hakuna faida yoyote utakayopata, bali ni madhara makubwa ambayo kwamba yanapatikana.
Yote. Ni kweli. Napatikana.
Kwa hivyo la muhimu sisi kila siku tumwomba Mwenyezi Mungu na tumtemegea Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba Rabbi, utujalie kwamba hizi ndoa zetu zipate utulivu na talaka zipungue, yani hata wasizipungue ya Rabbi, zikosekane kabisa, wewe wenye kuachwa hakuna kabisa.
Amin. Amin. Allahumma amin. Amin.
Sote tuishi katika kheri na kwa amani na kwa utulivu na kwa mapenzi na kwa kuelewana na kwa kuvumiliana.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwa hakika mada ya leo ilikuwa sababu ya talaka, ikiwa ni FADHAKIR episode ya 7, na kwa hakika watu wengi ni waathirika na ni wahanga wa swala nzima hili za talaka. Ni wanawake wengi wameweza kuachwa, wamekuwa ma single mother, na baadhi ya wanaume pia wameweza kuwaacha wake zao, lakini bado wanawapenda, lakini hawajajua chanzo au sababu ya kutoa talaka. Na leo tumeweza kuelezea na kuelimisha sababu za talaka kutoka. Mengi yamezungumzwa katika kuchangia yale kidogo ambayo yamezungumzwa. Sababu kubwa ni GBV ambayo kwamba watu wasema ni unyanyasaji wa jinsia ya wanawake, wanawake kupigwa, na pia kuna wanaume pia wanapigwa na wanawake na wake zao, lakini vigumu mwanamke kwenda kituoni, kituo cha polisi na kushtaki mke wangu amenipiga. Kwa wanaume inakuwa taswira hii tofauti kidogo, mtu anaona aibu, lakini kwa wanawake wamejitokeza wengi na hadi kufanya maandamano hapo mwaka jana nafikiri kama sijakosea, katika mji huu wa Busia tuliweza kukaa kikao na wasimamizi na viongozi wa masuala haya ya jinsia ya wanawake kutetea haki za wanawake, lakini pia wakaongelea kwamba kuna wanaume ambao kwamba pia wananyanyaswa na wake zao, wanapigwa na wake zao, lakini ni wagumu kujitokeza na kuwashtaki wake zao kwa sababu waona wao ni wanaume, lakini wapo. Na tumezungumzia mengi katika mada nzima ya sababu za talaka. Inaweza ikawa wewe ni mmoja wapo wa muhanga ambao kwamba umeweza kuathirika na jambo hili, na mpaka hapo sina la ziada, nikutakie kuweza kutizama Zamyl TV Nuru ya Imani kupata faida nyingi na elimu nyingi kutokana na mawaidha mbalimbali, na hivi karibuni tutaanza kurusha tamthilia fupi fupi ambazo kwamba ni za kuelimisha. Hii yote ni juhudi ya kukuelimisha wewe mtazamaji, ili upate kuelewa na upate kufahamu dini ya Kiislamu, na pia wale wasiokuwa Waislamu wafahamu Uislamu unafunza nini. Mpaka hapo sina ziada, ni mimi wako mtangazaji wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru Imani, na kameramani wetu Muzammil Said ambaye kwamba alishika usukani hapo, na Mungu ambariki, na wale wote wametizama Zamyl TV Nuru ya Imani, Mungu awabariki, na wote ambao kwamba watasubscribe pamoja na kucomment. Mwenyezi Mungu awafanyie pesi. Mpaka hapo yalika, maasalam.